An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, man ibta'a ta'ama, mwenye kununua chakula, man ibta'a ta'ama, mwenye kununua chakula, fala yabi'uhu hatta yastawfiyahu, asikiuze mpaka akamilishe kipimo chake. Fala yabi'uhu, asikiuze chakula hicho, hatta yastawfiyahu, mpaka akikamilishe kipimo chake. Wa fi lafdhin hatta yaqbidahu, na katika tamko jingine mpaka akichukue, anakipokee. Wa ibn Abbas mithluhu, na imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma mfano wake, riwaya ya Bukhari na Muslim. Iwe Ibn Abbas katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Kwa hiyo hadithi hii inabainisha ya kwamba haifai kukiuza chakula ulichokinunua kabla ya kukipokea, kukabidhiwa, tunavyoeleza hivi, mpaka ukipime, ukichukue alafu ukipime chakula hicho. Anasema katika riwaya nyingine Sahih Muslim, kunna fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nabita'u at-ta'ama, tulikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunanunua chakula. Fa yab'athu alaina man ya'muruna bintiqalihi, anamtuma kwetu sisi yule ambaye atatuamrisha kukihamisha, min almakani alladhi ibta'nahu fihi, kutoka mahali ambapo tumekinunua, ila makani siwahu, kukipeleka sehemu nyingine isiyokuwa hiyo, kabla an nabi'ahu, kabla ya kukiuza hicho chakula. Kwa maana ya kwamba mnunuzi, sheria imemkataza mwenye kununua chakula, wale wachuuzi ananunua chakula alafu atakukiuza, yani mazao, mfano kama vile akisema taam anakusudia alhubub wathimar, yani nafaka na baadhi ya matunda. Watu walikuwa wakivinunua hizi juzafan, yani kwa mrundo tu, tunaona mrundo wa mlima wa chakula kimerundikwa hapo, hakijapimwa, juzafan, ndio. Kwa hiyo watu wananunua. Sasa akishanunua atakauze hapo hapo. Sheria inamwambia hapana, kipokee kwanza hicho chakula, akipime, kauze sehemu nyingine. Kwa hiyo sheria imemkataza mchuuzi au mwenye kununua kukiuza kabla ya kukipokea hicho chakula na kukipima. Na makatazo haya yanaingia kwenye chakula na kitu kingine. Kwa hadithi ile ya Zaid bin Thabit nyingine, lakini anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaha an tubaa as-sila'u, amekataza kuuzwa bidhaa, haithu tubtaa, mahali inaponunuliwa, hata yahuza hatujaru ila rihalihim, mpaka waihodhi waichukue wafanyabiashara waipeleke katika majumba yao au katika store zao, katika magodauni yao. Akhrajahu Abu Daud. Hadithi ameipokea Imam Abu Daud na ameisahihisha. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba kufanya hivi ni haramu. Uharamu unaingia katika jambo hilo. Ama kama ikiwa ni kwa njia ya hiba, mtu amepewa zawadi, basi anaweza kuuza hapo hapo, lakini kama akanunua, basi hatakiwi kufanya hivyo, aondoke mahali hapo akauze sehemu nyingine, lakini baada ya kukipima. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba yeye amemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama yaqulu ama al-fath, anasema katika mwaka wa fathu Makkah, mwaka ile ambayo ilikuwa Makka imerudishwa katika himaya ya Uislamu, mwaka wa kukombolewa Makka, na ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 Hijiria. Fathu Makka ilikuwa ni mwaka wa 8 Hijiria katika mwezi wa Ramadhani.
Sasa Jabir anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka huu anasema, inna Allaha wa rasulahu, hakika Allah na mtume wake, harama bai'a al-khamri, wamekataza kuuza tembo, pombe. Kwenye Kiswahili wanasema kuna tembo na kuna pombe. Tembo ni lile ambalo limepikwa na pombe ni ile ambayo imevumbikwa, imewekwa kavumbikwa basi, kama vile mnazi, pombe mnazi na nyinginezo. Kwa ikivumbikwa naambiwa pombe, lakini ndio hiyo hiyo, ndio hayo hayo tu. Kwa hiyo amekataza, na yule mnyama anamuita ndovu. Sema tembo si mnyama, aitwa ndovu na aitwa tembo hivyo hivyo. Kwa hiyo tembo hii ni tembo pombe na sio tembo ndovu. Wal maita, amekataza kuuza mfu. Wal khinziri, na nguruwe. Wal asnami, na kuuza masanamu, vinyago vile. Kuna watu kazi zao kuchonga vinyago vya wanyama na binadamu, na kujisifu bwana na uzoefu na kazi ndio kazi yangu, nimejiajiri. Lakini kujiajiri kwenyewe kazi yake ni kuchonga masanamu, masanamu ya twiga, kiboko, tembo, simba, chui, nyani, mamba na wanyama wengineo, au vinyago vya wanadamu, baadhi ya makabila, vinyago vya Kimakonde, vinyago vya nini vya Kimasai. Unafahamu? Watu wakawa wauza, na biashara, na watalii wakija wanunua. Lakini kwetu vinyago ni vya wale watu wa Kiafrika, Masai. Huwezi kuona kinyago cha mzungu. Tapeleka kwao wale watastaajabu, watu wako hivi, watu wako hivi. Basi ni biashara watu wafanye. Kwa hiyo ile ni haramu, haramu. Haya. Faqila ya Rasul Allah, akaambiwa akaulizwa, ewe mtume wa Allah, araaita shuhuma almaita, tupe habari kuhusu shuhuma almaita, ile shahmu, mafuta ya mfu, ni jamu ya shahm. Araaita shuhuma almaita imenasibishwa kwa sababu ni mafuuli ya wa kwanza wa araaita, mafuuli wa kwanza, wa pili ni mahdhuf, takdiri yake ayahillu bai'uha, tupe habari, unaonaje mafuta ya mfu, je, ni halali kuyauza? Kisha akaanza kufafanua, fa innahu, hakika mambo yalivyo, ni dhamiru shani. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, dhamiri inakuwa ni dhamiru shani. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, yutla biha sufunu, hupakwa kwa mafuta hayo majahazi, wayudhanu biha aljuludu, na hulainishwa kwa mafuta hayo ngozi, wayastasbihu biha nnasu, na wanawashia taa kwa mafuta hayo watu wanayatumia kwa ajili ya kuwashia taa. Yadaunaha fi masabihihim, wanayaweka mafuta hayo kwenye taa zao, liishaliha, kwa ajili ya kuziwasha hizo taa, au lilistidhaat biha, katumia kama vile nta mathalan. Kwa hiyo tudhanu, yutla biha sufun, tulattahu biha dhahiruha litamnaa dukhula alma'i fiha au fi alkhashab, wanapakaza kwa hayo mafuta nje ya jahazi, kama ni jahazi au mtumbwi, napakazwa na mafuta ya mfu, napakwa mafuta vizuri ili kuzuia maji yasiingie katika ule ubao wa jahazi, ili kwa sababu ukipigwa na maji kila mara utaoza. Sasa unapakwa mafuta ya mfu, unapakwa vizuri kabisa. Kwa hiyo maji yakija yanapiga juu yale mafuta, hayakai, Anateleza tu. Kwa yutla biha sufun wa yudhanu biha aljuludu, na hulainishwa, an tulayanu biha bimashiha alaiha, hulainishwa kwa kuipaka ile ngozi, kupaka hayo mafuta juu yake. Wayastasbihu biha nnasu, na wanawashia taa kwa mafuta hayo watu. Sasa mathalan tukisema basi tusiyauze, tukitumia matumizi kama haya Rasulullah, vipi ya Rasulullah? Faqala la, akasema Mtume swalla sallam, hapana, huwa haramu, ni haramu, huwa haramu, ni haramu. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dhalik, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa jawabu lake hilo, qatala Allahu liyahuda, awalani Allah mayahudi, inna Allaha lamma harrama alaihim shuhumaha, hakika Allah wakati alipoharamisha juu yao mafuta yake, jamaluhu, waliyayeyusha, jamaluhu, waliyayeyusha, thumma ba'uhu, kisha wakayauza, faakalu thamanah, wakala thamani yake, faakalu thamanah, wakala thamani yake, yani wakala thamani ya kile walichokiuza. Waliyayeyusha ile mafuta ya mfu, alafu jamaluhu ay adhabuhu. Tayib, kwa hiyo hadithi hii hadithun adhim, imekusanya fawaidi nyingi juu ya vitu ambavyo sheria imekataa, imesimama au inaeleza. Hadithi imekusanya makatazo mbalimbali katika mambo ambayo yanaleta madhara katika dini na akili na viwiliwili. Sheria kwa kuhami dini na kwa kuhami akili za watu na kwa kuhami viwiliwili vyao, kuvilinda visiletwe na visipatwe na madhara, sheria ikaharamisha baadhi ya vitu. Na kutokana na samaha na wepesi na ukunjufu wa sheria ya Kiislamu imehalalisha vitu vingi na ikavitaja baadhi ya vitu vilivyokuwa haramu. Na ukitazama vilivyokuwa haramu utakuta ni vitu vyenye madhara, ima katika dini au katika akili au katika kiwiliwili au katika vyote. Kwa hiyo ikazuia zile njia zote ambazo zinapelekea katika mambo hayo matatu. Kwa hiyo katika mwaka wa Fathu Makka, mwaka ambao ilitekwa Makka na kurudishwa katika himaya ya Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwamba katika vitu vya haramu ni mtu kuuza pombe, kwa sababu pombe hudhuru afya ya mtu, hudhuru akili ya mtu. Mtu anadhurika afya yake, na hili ni jambo ambalo hata wasiokuwa Waislamu ambao wanalifahamu jambo hili na madaktari wao wanaeleza juu ya madhara ya pombe ambayo yanaweza kusababisha kutokea katika mwili wa mtu. Kuna mambo mengi, atapata raha sasa hivi na starehe sasa hivi, lakini maradhi mengi yanayotajwa yanasababishwa na unywaji wa pombe katika akili, katika mwili wa binadamu. Kadhalika anapokunywa wakati ule akinywa, akili yake inaondoka, anakuwa kama mnyama, anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo lilikuwa akilistahi au akishindwa kulifanya wakati akiwa na akili yake ya sawasawa kabla ya kunywa hiyo pombe. Anaweza kufanya jambo la ajabu kabisa, lakini kwa sababu alilewa. Mtu mzima na akili zake, lakini akinywa pombe anaweza kucheza katika hapa mbele za watu, ukashangaa huyu baba vipi huyu, mbele za watoto wake. Akimaliza za kujisaidia hapo hapo au akajisaidia kwenye suruali. Haya yanawatokea watu mambo ya aibu na fedheha kwa sababu ya unywaji wa pombe, wanafahamu wenyewe. Au mtu akiwa katika hali hiyo ulevi, akiendesha gari mathalan, anaweza kusababisha maafa makubwa na ajali kubwa. Ajali nyingi zatokea barabarani kwa sababu ya mambo haya, ulevi. Ulevi.
Kwa hiyo ni mambo ambayo sheria ya Kiislamu imekataza, si kwamba imekatazwa tu kwa ajili ya kutaka kuleta ugumu kwa watu, watu wenyewe wataka wafanye wale maisha yao, lakini sheria inawabana. La, kwa kuchunga maslahi ya mwanadamu mwenyewe, afya yake na maslahi ya wengine. Pombe ikaharamishwa, ni haramu, ikaharamishwa mvinyo. Kadhalika sheria ikaharamisha kula mfu. Mfu na madhara, mnyama ambaye hakuchinjwa, amejifia tu mwenyewe au ameuliwa kwa kunyongwa au kwa kupigwa kitu kizito katika kichwa chake, yani almunkhaniqa, mwenye kunyongwa, kujinyonga, au almawqudha au alnatiha, mnyama alipigwa pembe, au almutaraddia, mnyama ameanguka mathalan kwenye shimo, kutoka sehemu ya juu kwenda chini akafa. Mnyama ambaye hakuchinjwa chinjo la kisheria au mnyama ambaye chinjo la sheria haliingii kwake. Kuna wanyama hata achinjwe kama anavyochinjwa mbuzi na kondoo, lakini kwa kuwa chinjo la kisheria halipiti kwake, basi atabaki kuwa haramu, kama vile punda. Hata umchinje useme bismillah, bado atabaki kuwa ni mfu, ni haramu kwa sababu imeharamishwa. Kwa hiyo ni vitu vina madhara katika afya na dini. Kadhalika sheria ikaharamisha ulaji na kuuzwa nguruwe. Nguruwe ni mnyama haramu, ana madhara. Sheria imekataza tu kwanza, hakuna dini imeruhusu kula nguruwe. Uislamu kwenye kufafanua zaidi. Sasa baadaye wenyewe wanasema ana jarathimu yule, kuna bakteria fulani iko nazo, ni hatari hizo, hazifi, zinadhuru kiwiliwili, kinadhuru afya ya mtu, inasababisha kansa, inasababisha kadha, inasababisha kadha. Lakini watu kwa sababu ya uroho na upinzani wa sheria ya Allah, maadamu sheria ya Allah yasema hivi, basi sisi tunde hivi, simtaki nyinyi, basi sisi tutafanya. Kwa ule upinzani tu. Kwa hiyo wengine wakawa wanakula nguruwe, wanafuga na wakaweka ni miradi hiyo yafanywa, watu wapata faida, na wengine wakajiingiza kwenye kula hivyo, wakiona kwamba ndio waendelee, kwa sababu kuna Waislamu wengine waona kwamba kufanya vile kinyume na Uislamu ndio maendeleo kwao. Kwa hiyo ili awe ameendelea zaidi, awe ni mtu wa kisasa, basi ale nguruwe. Ni vitu vya haramu, sheria ya Kiislamu imeharamisha. Ni mnyama huyo khabithun qadhirun, mnyama mchafu anayekula kinyesi chake mwenyewe, anakula kila kitu, hata mtoto wake kumweka mbele atakula hapo, kimweka makaratasi atakula, chochote na kilicho mbele yake atakila. Na katika tabia alizokuwa nazo ni katika wanyama wasiokuwa na wivu. Yeye shida yake umwekee chakula, kumweka kama makoko ya ugali hapo umeyaweka na vitu gani, yeye atashughulika hivi. Hata aje dume mwingine aje mpandishe jike lake, yeye hana shida, yeye shida yake ni chakula. Ndio katika tabia alizokuwa nazo. Sasa wanasema wale wanyama wanarithisha watu tabia wanapokula. Kwa hiyo watu wenye kula vitu hivi, basi nao pia ule wivu kwao kwa ahli zao unaondoka. Unaweza kuingia kwenye ukumbi wa densi wakacheza, afu mkabadilishana, huyu akachukua mke wake na huyu akachukua mwenzake, basi watu maisha ndio yanakwenda hivi, hamna neno. Shemeji yake nini, nguruwe hao wanasababisha mambo hayo, nguruwe hayo wanasababisha mambo hayo. Nasallallahu alaihi wasallam. Haya, kadhalika sheria imekataza katika mambo yaliyokatazwa kuuza masanamu. Imekatazwa kuuza masanamu kwa sababu masanamu asli ndiyo mambo, ndiyo jambo la asli lililopelekea watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mji wa Makka hakukuwa na ibada ya shirki, watu kumshirikisha Allah. Lakini Amr bin Luhai alipokwenda Shamu akakuta watu wanaabudu masanamu, akaona kule kwetu sisi hatuna ibada, tuna lile jengo tu pale Kaaba lile lipo tu, nikichukua masanamu huku nikiwapelekea wale watayapenda watu wa Makka. Akayatoa Shamu akayaleta masanamu pale Makka, watu wakaanza kuyaabudu masanamu yale. Na kwa sababu hiyo Mtume صلى الله عليه wasallam anamuona katika moto Anaburuta matumbo nyangu zake, anaburuta utumbo wake na anaburuta masanamu yake katika moto kwa kile kitendo kibaya alichokifanya kwa watu wa Makka. Kwa ni jambo ambalo linalipelekea katika athari mbaya katika dini ya watu. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi katika nyumba yake kuweka vinyago, kwa sababu kununua na kuuza ni haramu. Ukinunua upata dhambi, ni haramu, na ukiuza pia ni haramu, na ni bei batil. Kwa hiyo hairuhusiwi kumiliki, na ukiweka nyumbani kwako, katika athari mbaya inayopatikana, malaika wa kheri hawaingii kwenye nyumba hiyo. Kwa ufupi kwamba nyumba hiyo haiingii kheri kwa sababu ya vinyago ulivyoviweka kwenye nyumba yako. Na wala hakuna kheri kwenye miji yenye masanamu, hakuna kheri hiyo. Kwa hiyo watu wajiepushe na mambo hayo, pamoja na kwamba watu wanaona ni mapambo na kadha, lakini mapambo yako mengi. Panda maua mazuri, pamba kwa vitu vingine vya halali, sio vinyago kwenye nyumba yako. Vinyago vya viumbe vyenye roho haivitafaa, wawe ni watu au ndege au wanyama wengine. Mtume swalla sallam atuambia kwamba Mayahudi wao katika tabia walizokuwa nazo walikuwa wanafanya khiana, wanafanya hila katika mambo ya haramu. Kwa hiyo akawa anatutahadharisha hapa tusifuate mwendo wa Mayahudi wa kufanya hila katika jambo la dini. Wamekatazwa hili, wanatumia hila nyingine. Kwa hiyo wamekatazwa wasile mfu wala wasiuze mfu wala mafuta yake, wanayeyusha alafu wanayauza. Walikuwa wakifanya namna hiyo, na nyinyi msifanye namna hiyo. Ndio maana akasema qatala Allahu alyahuda, Allah awalani mayahudi, inna Allaha lamma harrama alaihim, hakika Allah tabaraka wa taala wakati alipoharamisha juu yao shuhumaha, mafuta yake mafuta yake wafu wanyama, yani nyama ya mfu, jamaluhu, waliyeyusha, yani sio jamaluhu kwa maana waliyapamba, jamaluhu adhabuhu, waliyeyusha wakayauza, faakalu thamanahu thumma ba'uhu faakalu thamanahu, kisha wakayauza wakala thamani yake. Hivi ndio kawaida ya Mayahudi. Tutaishia hapa katika riwaya kuja jamaluhu ay adhabuhu. Ibn al-Imam al-Hafidh al-Maqdisi anasema tafsiri jamaluhu ay adhabuhu, waliyeyusha. Mlango unaofuatia mlango mwingine babu salam, tutakuja kusoma kwenye darasa nyingine insha.